Mwingine hajawahi kusikia habari za neno la Mungu, lakini wewe ukafanya udiakonia, ukaipeleka Injili kwa sadaka yako. Na ndio maana tunakuwa Jumapili iliyopita tulitoa sadaka ya CCT, si ndio wapendwa, eh? Ambayo ni makanisa yaliyoko Afrika na maeneo mengine. Sadaka ile uliotoa tayari umefanya udiakonia ili mtu apate, aliye na kiu ya kulipata neno la Mungu apate, aliye na njaa ya kulipata neno la Mungu pia apate chakula cha roho. Maana kuna tofauti ya chakula cha kimwili lakini tofauti na chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema kadri ulivyomtendea aliye mdogo wa hao ndugu, umenitendea mimi. Yaani tumemtendea Mungu vile ambavyo tunavyovifanya. Na diakonia huwezi ukasema kwamba naenda kufanya diakonia kule Bagamoyo. Diakonia inaanza kwenye majumba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Diakonia inaanza kwenye majumba yetu, nikiwa na maana kwamba neno diakonia linamaanisha ni huduma. Huduma. Huduma unayoifanya wewe kama kichwa cha familia, huduma unayoifanya wewe kama msaidizi wa kichwa cha familia, huduma unayoifanya wewe kama mtoto ambaye ni mwinjilisti uliyewekwa kwenye malango ya familia. Hiyo ni diakonia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikisema nimeanzia kwenye malango yetu, lakini jirani, kuna watu ambao wanahitaji huduma zetu, wanahitaji udiakonia kwangu, wanahitaji udiakonia kwako. Aidha hawana mlo, wana mlo wa siku hii, lakini yamkini mimi wewe tuna milo mitatu na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukamwona ana njaa, ukasema rafiki yangu we, ndugu yangu we, ukapeleka unga kilo 2, ukapeleka sukari, ukapeleka mchele, ukapeleka nini. Huo ni udiakonia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umeujiona kwamba pia mtu yuko uchi. Sawa, sasa niingie kwenye mavazi tu. Mtu yuko uchi, ana nguo ni hiyo hiyo kila siku, ndio hiyo anaivaa. Lakini Mungu amekujalia kwenye kabati kuna nguo, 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 nguo. Tunapokuwa kwenye juma la misioni huwa tunazitoa, tunafanya udiakonia kule misioni. Lakini kwa nini tupeleke kule mbali? Jirani yangu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio nini udiakonia. Umemwona mtu akiwa uchi, yani ana nguo moja, akiifua anaisubiria ikauke, anaivaa. Na wapo watu aina hiyo, anaisubiria anaivaa. Sasa unapofanya udiakonia wa zile ulizonazo ambazo umeleta nguo mpya kulingana na fashion, maana kuna mwingine anakuambia ninaenda na fashion bwana. Kila fashion inayopita yeye yumo. Sasa zile za zamani basi wape watu. Ndio maana anavyosema kwamba nalikuwa uchi, nalikuwa na njaa, nalikuwa na kiu, nalikuwa kifungoni, nalikuwa mgonjwa. Je, umeenda kumtazama wa kifungoni? Huwa tunatembelea watu walioko vifungoni, na vifungo pia viko, sio lazima kule Segerea, kule Ukonga, sijui Mirembe, si wapi? Sijui wapi huko, eh? Lakini kifungo, vipo vifungo vingine ni watu wamefungwa na nguvu za giza, watu wamefungwa na tamaduni za mila na desturi, hivyo ni vifungo. Watu wamefungwa na mapepo, hivyo ni vifungo. Umemsaidiaje mtu huyo kama hujaweza kwenda Segerea, hujaweza kwenda Ukonga hapa Dar es Salaam, hujaweza kwenda Lukaranga kule Moshi, sijui na wapi na wapi, lakini kuna jirani yuko kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Umemtoa kwenye hicho kifungo? Umemlisha? Bwana Yesu asifiwe. Na kimsingi unapofanya huduma hiyo, ndipo hapo unapofanya uinjilisti tosha. Mtu wa kwanza duniani hata kwenye Biblia aliyefanya diakonia ni Yesu mwenyewe. Ukisoma kwenye Injili ya Marko ile 10:45, Injili ya Marko 10:45 anasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, Bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Marko 10:45. Mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa alipokuja duniani. Kacha enzi na mamlaka kule mbinguni, akaja duniani ili kutumika, siyo kutumikiwa. Na sisi tu wafuasi wa Kristo tumepewa nafasi ya kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Tumika kama Kristo ambaye ni kielelezo, aliyeacha enzi na mamlaka kule duniani akaja kule mbinguni, akaja duniani ili kutumika, sio kutumikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wa kwanza kabisa kufanya udiakonia ni Yesu mwenyewe. Yesu ametupa mfano huu wa diakonia hata wakati ameuvaa wanadamu. Alipoacha enzi akauvaa uungu wa kibinadamu kwa pale alipozaliwa kama mwanadamu, tena katika hali ambayo ni ya kimaskini, lakini akaangikwa msalabani. Hiyo ni diakonia, kukomboa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ni diakonia ambayo Yesu Kristo ameifanya ili mimi niwe na uzima, ili mimi niwe na amani. Na akasema kwamba wale wote waliokuwa wamefungwa aliwaweka huru vifungo vya aina mbalimbali. Yesu Kristo ndicho alichokifanya, ambacho ndio udiakonia wa kweli. Hata wakati anafanya karamu na wanafunzi wake kabla ya kwenda kuambwa msalabani, aliwanawisha miguu wanafunzi wake. Wane mchungaji hapa au askofu Malasusa au Shoo kule kaskazini, anawaita waumini, alafu wazee wa kanisa wanaleta mabeseni. Askofu anavua kofia yake, anaweka fimbo yake ya kimamlaka ya uchungi, maana ile fimbo ni ya kuchunga. Anaweka mamlaka zile, anamnawisha mmoja mmoja miguu na kuwafuta miguu. Yesu Kristo aliyafanya hayo. Ni wangapi tumewanawisha miguu? Ni wangapi tumewahudumia? Ni wangapi tumewajali? Kuanzia nyumbani, nyumbani udiakonia unaanzia nyumbani. Anasema tunaanza Yerusalemu, kisha Uyahudi na wapi? Na Samaria, si ndio? Huwezi ukasema kwamba unaenda kufanya udiakonia Samaria, lakini nyumbani ambako ni Yerusalemu huduma hiyo hauifanyi. Utakuwa wewe ni kama mtaifa asiyejali wa kwao, amekuwa kama nani? Asiamini. Huduma ya udiakonia inaanzia nyumbani, baba na mama, jinsi ambavyo tunavyoishi, hiyo ni ya diakonia. Watoto wanajifunza nini udiakonia kama sisi tulivyojifunza kwa Kristo, na watoto wetu wanajifunza nini kwetu kama wazazi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio udiakonia ambao Kristo anatamani tuendelee kufanya. Lakini ujumbe huu ambao ni wa Injili hii ya Mathayo, ukianzia kule mwanzoni, anasema Kristo Yesu atakapokuja anakuja kama mfalme na atabagua kondoo na mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mstari ule wa 18 anasema kwamba kisha mfalme akawaambia walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa. Lakini hii ya nyuma yake huko ina maana kwamba lipo kundi la mbuzi, lipo kundi la kondoo. Na ndio maana akasema, kisha akawaambia, nyie mliotenda mema, njoni kwenye mkono wangu wa kuume. Na sisi majira haya, kipindi hiki, tumeufanya udiakonia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya watoto ambao wako kwenye hali ambayo ni hatari, tukatoa sadaka zetu. Pamoja na kwamba kwenye majumba yetu wapo watoto ambao au familia zetu wapo watu wenye uhitaji huo, lakini kwa agizo la mamlaka iliyowekwa tukatoa sadaka hizo. Ndipo anaposema kadri mlivyowatendea walio wadogo wa hao ndugu, wadogo wale, tumemtendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumemtendea Mungu. Ndio maana anasema atabagua kondoo na mbuzi siku ile ya mwisho, atabagua kondoo na mbuzi. Kama huwezi ukatoa udiakonia kwenye malango yako, kwenye jamii, kanisani, Tuna makundi mbalimbali ambao wanahitaji diakonia kwetu, vijijini, misioni. Siku ya mwisho rafiki, kuna mgonjwa tu jirani yako, mgonjwa tu jirani yako. Acha kwenda Muhimbili, acha kwenda Mlogazila, acha kwenda sijui Mwananyamala, acha sijui kwenda wapi, ni jirani. Hata ile tu kwenda, hodi jirani, nimekuja tu kukujulia. Nalikuwa mgonjwa hukuja kunitazama. Nalikuwa kifungoni, vifungo vya aina mbalimbali, hukuja kuniona. Nalikuwa uchi, hukunivisha. Nalikuwa na kiu, hukuninywesha. Hayo ni maneno ya Mungu. Na ndio maana amesema kwamba siku ya mwisho atabagua kondoo na mbuzi. Nijitafakari, jitafakari. Huduma hii ya udiakonia huwa ninaifanya? Kila mmoja anajibu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja analojibu. Lakini ukianzia hapa, siwezi nikatoa kibanzi. Anasema toa kwanza boriti. Boriti ndipo utoe kibanzi. Siwezi nikasema naenda kutoa kibanzi kule, lakini boriti loko kwenye familia yangu sithamini. Shai kusikia mtu mmoja akasema, ukimwona yule mama anavyojipendekeza huko mitaani, nyumbani anavyoitesa familia, ukimwona yule baba jinsi anavyofanya huko mitaani, ukimwona nyumbani. Na wanaongea ni watoto wetu. Wanaongea ni watoto wetu. Kuna wengine wanataka waonekane huko, lakini nyumbani kuna manunguniko. Sasa zile ni laana. Zile ni laana. Unaijalije familia yako? Diakonia pale nyumbani, wale, wanywe, wavae, waondolewe kwenye vifungo vya aina mbalimbali, wawekwe huru. Hiyo ndio udiakonia. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio nini? Udiakonia. Ukisoma kwenye Mithali 19:17 anasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye Bwana atamlipa kwa tendo hilo. Kwa hivyo vipo vifungu vingi ambavyo vinavyoonyesha jinsi ambavyo unavyomhurumia mtu, unavyomsaidia. Na sisi sote ni wahitaji. Yaani sote ni wahitaji. Hakuna ambaye aliye mkamilifu ambaye anasema kwamba nimejitosheleza. Hakuna hata mmoja. Ndio maana una ofisi nyingi, unahitaji msaidizi, hiyo ofisi kuweza kuioperate. Yaani sisi sote ni wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni na nafasi yangu, mimi nimeweleta wafanyakazi, ni mhitaji. La sivyo ungegawa kipande hiki, kifanye huku, kipande hiki, kifanye huku. Kwa hiyo sisi sote tunahitajiana, tunahudumiana. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunahudumiana. Kwa hiyo Mungu atujalie katika huduma ambayo Mungu ameiweka duniani katikati ya maisha yetu, basi tuifanye kwa udiakonia hakika, ili jina la Kristo lipate kuinuliwa. Na diakonia, ukiangalia hata wakati ule wa umisionari ulipoingia Afrika, zilifanyika matokeo mengi yalionekana, hospitali, mashule, Hata dayosisi nyingi, makanisa yamejenga shule, yamejenga mahospitali. Tukiangalia KCMC ni ya kanisa la Kiluteri, vyuo vikuu Makumira, Datu, Iringa, sijui na wapi na Mbeya. Kuna vyuo ambavyo kimsingi ni vya kanisa, wamefanya vitu. Kwa hiyo udiakonia pia watu waipate elimu. Watu waipate nini? Elimu. Na ndicho ambacho kilichofanywa kwa ajili ya harambee hii ambayo ni ya kutengeneza sadaka ile ya kutengeneza kile kituo pale Kitopeni. Kwa hiyo usidharau udiakonia unaofanya. Umemkopesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umemkopesha Mungu. Na kama umemkopesha Mungu, toa kwa moyo. Unapomkopesha Mungu, unapomkopesha mtu, sisi kutu maisha ya kawaida, si unasema kwamba nitapata riba? Nimemkopesha fulani kwa maelewano na kuna riba. Sasa zaidi ya sisi tunavyojitoa kwa wengine kwa udiakonia, Mungu anatulipa 100 mara 100 hapa duniani, Lakini pia tunaurithi ufalme wa mbinguni.